Ka Celtic. Tunaelekea wapi?
Celtic sasa tulipiga piga hapo. Hapo ndio ilikuwa na machances za kubeba beba vikombe, tulibeba vikombe za ligi.
Kocha alikuwa nani?
Kocha alikuwa Neil Lennon.
Ni Lennon. Yupo huko mpaka leo bwana.
Yeah, sasa hapo ndo tulichukua ligi, tukacheza cheza pia Champions League hapo. Kidogo kidogo hapo ndo kulikuwa pia na breakthrough tukicheza na Barcelona hiyo mechi. Ferguson mpaka alikuja mpaka hiyo mechi ya Barcelona.
Nakumbuka.
Alikuwa
Nakumbuka.
Kutizama.
anakuja nyumbani.
Tulikuwa na meeting, Ferguson alikuwa kwa kiwanja, tulikuwa na meeting.
Alikufuatilia.
Aha.
Anasema huyu kijana, wacha tu Manchester, tuchukue Manchester.
Hey, ilikuwaje tena?
Mpaka alikuwa anaongea, kocha akaniita kwa
We, Arocho. Bwana huyu mimi naona ile celebration kwenye goli pale ameifunga Barcelona Champions League bwana. Unaifunga Barcelona na ni Barcelona ya kina Iniesta, sio? Kina Xavi, si mchezo bwana.
yeah.
Yaani out of this world. Ilikuwa ni siku kubwa sana. Alafu Fergie anatizama mpira.
Sasa Fergie alikuwa hapo, alafu kocha aliniambia baadaye alikuwa amekuja kuona, kwa sababu pia nilikuwa na kwa ligi nilikuwa nimeshikisha sana.
Okay.
Nilikuwa nafanya vizuri kwa ligi. Alafu siku walikuwa wanasema kwa ligi hiyo ligi kwako labda wanaona rahisi, wacha wakuangalie kwanza kwa
Champions League.
Champions League.
Champions League unafanya vipi na
Okay. Na mlisemeshana na Ferguson katika mechi hiyo?
hiyo siku sikuongea naye kwa sababu alienda akaonana
Ni agent labda.
Agent.
na si agent, akaonana
Coach
na president. Aka have na meet, alikuwa na meeting, president akaniita akaniambia ameongea
wa Celtic.
Wow.
na Fergie, na hizi ndio hivi ndio iko, kwa hivyo
Hey.
Dalili za Man U zikaonekana kwa mbali.
kunaweza kuona possibilities.
Wow.
Sasa kidogo kidogo pia sijui kuliendaje, ikakuwa tena hiyo ndio mwaka Ferguson anadondoka bana.
Anadondoka. Wow. Celtic, hey.
Kwa hivyo
Manchester United, hey.
tungemtangaza sana.
Ah, wewe lakini hapo hapo tu
Lakini baadaye hapo hapo akatoka sasa.
Baadaye.
bado. Southampton.
Akabisha.
Lakini jango na raha sana Rocho akimtangaza kwa United pale.
Ikawaje sasa?
Ilikuwaje?
Unakwenda England EPL.
Sasa kulikuwa nikiwa Celtic kulikuwa na pia timu kadhaa za EPL. Kwa hivyo kulikuwa na QPR wakati huo ndio ilikuwa.